Tunakwenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumebakisha kama wiki mbili tu tutaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nimeona ni busara nitembelee maeneo ya biashara kutizama hali ya bei za bidhaa mbalimbali. Nimefika hapa nikitokea kwenye soko la Jumbi. Nimejionea mimi mwenyewe kule watu wanapofanya biashara, lakini nimewasikiliza wafanya biashara changamoto zao, na sasa hivi niko kituo hichi hapa. Lengo na madhumuni ni kuona kwa kiasi gani biashara zinavyofanyika, changamoto za wafanyabiashara, lakini kubwa zaidi kuliko yote ni swala zima la bei. Tunakwenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa bahati mbaya sana tumetengeneza mazoea ya watu kupandisha bei katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani bila ya sababu ya msingi. Kwa sababu tu Ramadhani imekuja, bei zinapanda. Nimekuja kuwasihi ndugu zangu, tusifanye hivyo. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio mwezi wa kupunguza bei, si kuongeza. Lakini kwa bahati mbaya sana kinyume chake ndio huwa kinatokea kila mara. Kwa hivyo nimewaambia ndugu zangu kule Jumbi, kuna muhogo, kuna ndizi, kuna matunda, hayo hayana ushuru, hayana ushuru. Kwa hiyo mtu hasisingizie kwamba ushuru mkubwa. Leo bei zinazouzwa leo, hakuna sababu kwa nini baada ya wiki mbili zipande, hakuna sababu. Kwa hivyo nimewaomba na wameniitikia kwamba safari hii hawatopandisha bei za bidhaa bila sababu, kwa sababu tu Ramadhani imefika, basi kwenye mazoea yetu kila mtu anaweka bei zake juu. Sasa nimekuja kwenye samaki. Kwenye samaki halikadhalika, kama kuna changamoto tuambizane, na leo hapa nimezipokea hizi chache, tutazifanyia kazi na hii ni ahadi yangu. Kwa mfano, wachuuzi wanasema usimamizi hapa sio mzuri, usafi hauridhishi. Sasa kwa kweli nimefarijika kwamba wizara sasa imeunda kamati, na ndani ya kamati hii wadau wote mmo, wachuuzi mmo, wavuvi mmo, wengine wote waliokuwepo hapa mmo ndani ya kamati. Lengo na madhumuni ya kamati hiyo ni kuliendesha hili soko vizuri zaidi kuliko lilivyokuwa linaendeshwa. Ni mategemeo yangu kwamba hizo changamoto tutaondokana nazo ili soko letu liendelee kudumu, liwe safi, liwe zuri, wafanyabiashara wawe na mazingira mazuri ya kufanya biashara. Tuliahidi tutatengeneza mazingira mazuri kwa wafanyabiashara. Mazingira mazuri ndio haya, lakini yanataka kutunzwa. Usipotunza kitu kitaharibika. Sasa leo nimeambiwa hapa mtambo wa barafu umeharibika, usafi hauridhishi, lakini kamati ipo sasa, wadau wote mpo ndani ya kamati. Ni mategemeo yangu katika muda mfupi mtarekebisha kasoro zote ambazo zilikuwepo hapa na biashara ifanyike vizuri. Na kuombeni, hili ni ombi rasmi kutoka kwangu kwenu nyote wafanyabiashara, kuanzia wavuvi mpaka wachuuzi mpaka wanaofanya minada mpaka wafanyabiashara ndogo ndogo, nyote jamani, nisaidieni, tusaidieni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya wiki mbili tu zijazo, tusipandishe bei bila sababu. Tuwaonee huruma wanyonge katika nchi hii. Wanyonge ndio wanaopata tabu. Ukiongeza 200 tu wewe, kuna mtu huku inamsumbua. Na kuombeni, leo tumekwenda kwenye mnada pale wa samaki, samaki bei nzuri kabisa, mimi mwenyewe nimenunua pale, nimefurahi. Sasa kesho kutwa mwezi wa Ramadhani, msitumie mwezi wa Ramadhani kuwa ndo sababu ya kuongeza hizo bei. Ukiwa na changamoto tunazijua, kuna wakati samaki hakuna, watapanda bei, tunajua, lakini sababu isiwe mwezi wa Ramadhani ndio kupandisha bei. Kwa hiyo hili ninakuombeni mlipokee na mlifanyie kazi ili tuweze kuwasaidia watu katika kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Asante sana. Bwana dalali, katika mwakilishi wa madalali, yeye ametaka ziundwe kanuni katika soko hili ziendeshe mipango ya soko. Nakubaliana na wewe, kama hakuna kanuni hakutokuwa na utaratibu mzuri wa uendeshaji. Lazima kuwe kuna kanuni maalum kwa kila jambo ili ziendane na utaratibu mzuri wa uendeshaji, na tukiwa nazo hizo mambo hayatofanywa kiholela. Leo mnasema watu kuna migongano tu nzima humu ndani, lakini hata biashara yenyewe haifanyi vizuri. Yaani tumejenga kitu kizuri cha thamani kubwa, lakini mipango hakuna, watu wanauza mpaka kwenye njia za kupitia. Haya yote yanasababishwa na kwamba hatuna kanuni za utendaji. Tutengeneze haraka tuweze kufanya kazi zetu vizuri. Hata wale waliotujengea wakija, wakitizama, wakiona, wanasema kweli hatukutupa pesa zetu, tumewasaidia watu ambao inawasaidia na wao. Wafanya biashara ndogo ndogo nje ya soko, mmetoa kilio chenu hapa kwamba mmetakiwa kuondoka, lakini hili lilikuwa ni sharti La wale waliotujengea soko hawataki vibanda vibanda sehemu ambazo haziko rasmi. Ninachoweza kukusaidieni ni kwamba tutatizama kama serikali, tutakuja tutizame, tupaweke vizuri, hili eneo lisiwe hivi, litengenezwe vizuri, mfanye biashara katika mazingira mazuri. Kwa hivyo nitatuma timu maalum ije kutizama kwa jinsi gani tuliweke ili eneo liwe bora zaidi, isiwe namna hii, liwe zuri zaidi, liendane na soko letu lilokuwepo hapa, tufanye biashara. Sisi kama serikali tunataka nyinyi wafanya biashara mpate mazingira mazuri ya kufanya biashara. Hatutaki kuwaondoeni. Tukikuondoeni sisi tutapata faida gani? Lakini tusifanye biashara katika mazingira duni, mazingira ya kizamani yasiyoendana na soko letu zuri. Kwa hivyo turekebishe hiyo hali, alafu mtapata nafasi ya kufanya biashara. Kwenye mwakilishi wa kina mama, yeye ametaka tuwapatie mikopo. Mikopo, ndugu zangu, tuliahidi toka mwanzo kwamba tutafanya mambo matatu. La kwanza, kutengeneza mazingira mazuri ya kufanya biashara kama haya. La pili, tukasema tutakutafutieni mitaji kupitia mikopo, na la tatu tukasema tutakupeni elimu ya ujasiriamali. Wako wanawake wengi wanafanya biashara bila kuwa na ujuzi nazo, ndio maana wanaanguka. Lazima mpewe elimu. Na ile taasisi ya uwezeshaji wananchi kiuchumi nimeshawapa maagizo kwamba wawasaidie wanawake ambao tayari wameshajipanga. Sasa hivi kuna bahati mbaya moja inatokea, watu wamesikia serikali inatoa mikopo, wanajikusanya tu, hawana biashara, wanajikusanya watu 5, 10, 20, wanasema tupeni na sisi. Mikopo ile inapotea kwa sababu hawajajipanga, hawajui biashara gani wafanye. Lakini nyie ambao tayari mna biashara zenu mko humu, maana yake nyinyi mnafaa kuwezeshwa kwa sababu biashara mnaijua tayari. Kwa hivyo nitawasisitiza taasisi ya uwezeshaji wananchi kiuchumi waje wakutane na nyinyi, wakupeni mikopo, wakupeni mitaji, mfanye biashara zenu vizuri. Kwa hivyo mwakilishi wanawake, nimekusikia vizuri sana na hili tutalifanyia kazi ili muweze kuwezeshwa. Swala la kutobughudhiwa, hili kwa wote, sio wanawake peke yao, kwa wote na wanaume pia. Kulikuwa kuna hoja hapa aliyosema yule mama kwamba wanabughudhiwa katika biashara zao, lakini hili linatokana na kwamba hatuna mpango mzuri. Na haya mnayoyazungumza kwamba kukiwa kuna kanuni basi hamwezi kupata bughudha, maana tutajua nani afanye biashara wapi, tutajua nani analipa ile kodi yake namna gani, wala haina haja kuwa kwa siku, unaweza ukalipa kwa mwezi, haina shida. Tupunguze gharama za kufanya biashara ili wananchi wetu wapate bei nzuri. Kwa hivyo tukijipanga vizuri, nadhani hizi changamoto mlizozisema ni ndogo sana na zitashughulikiwa na kamati hii sasa ambayo imeanzishwa. Ndugu zangu, nimalizie, najua mko katika biashara, mnasubiri vyombo vije mfanye biashara hapa. Nataka nimalizie kwa kusema mara nyingine tena, serikali itafanya kwa upande wake kila linalowezekana kupunguza gharama za kufanyia biashara ili na nyinyi mpunguze bei mnazowapa watumiaji wa mwisho. Kwa hivyo kama hapa kungekuwa kuna ushuru, tungeupunguza ushuru, lakini samaki wanatoka kwenye bahari yetu hii, hakuna ushuru wowote. Gharama ndogo ndogo kamati hizi zitafanyia kazi ili zieleweke, zitambulike toka mwanzo. Mtu unajua mwisho wa mwezi natakiwa kulipa kiasi fulani, usiwe leo hivi kesho hivi. Hayo yatatusaidia, lakini ninaomba na mimi ombi langu baada ya hayo yote, na nyinyi msipandishe bei bila ya sababu, hususan mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nakuombeni sana,